Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi kwa jina naitwa Jerome Rwanda, ni msaidizi wa Mheshimiwa Membe. Kwa mara ya mwisho ilikuwa ni jana. Mimi jana nimeachana na mzee saa 6 usiku na hakuonyesha dalili mbaya yoyote kwamba ana changamoto labda ya afya au vipi, lakini unajua sisi ni binadamu. Mimi niachana naye jana, ila siku mbili nyuma alikuwa kama anakohoa kidogo kikohozi, lakini kikohozi kile kikavu ambacho hakimwathiri chochote. Sasa kilichotokea ni kwamba mimi baada ya kuondoka ile saa 6 tukawa tumeahidiana tukutane leo asubuhi, kwa sababu kuna sehemu nataka tuende, alikuwa na vikao, watu wanaenda kuonana na watu. Lakini saa 10 usiku nilipigiwa simu na mama akiniambia kwamba niende nyumbani haraka sana kwa sababu hali ya mzee sio nzuri, kwa sababu alikuwa haumwi, lakini akasema mzee anakohoa ila analalamika kwamba anakosa hewa kupumua, anaona kama hapumui vizuri. Basi mimi nikaja tukamchukua tukampeleka, akapelekwa hospitali pale, kwa sababu hospitali ya karibu hapa ni kwa Kairuki. Kwa hiyo tulimpeleka kwa Kairuki. Kufika pale akapokelewa, akawekewa oksijeni. Na wakati anapokelewa pale oksijeni yake ilikuwa ni asilimia 35, lakini madaktari baada ya kumwekea oksijeni ikapanda mpaka 98. Kwa hiyo ikawa imerudi hali ile normal, lakini alikuwa hawajamtoa kwenye mashine, akawa bado anaendelea kupumulia mashine. Baadaye wakamchukua wakampeleka ICU. Sasa saa 1 walivyomchukua kumpeleka ICU, mimi sikuweza tena kumaccess mzee. Nilikuwa nimekaa chini nasubiri. Ilipofika saa 3 nikapigiwa simu, nikaambiwa nahitajika, nikaenda. Ndo basi daktari akanieleza kilichotokea kwamba bwana, vumilia, jikaze, mzee wako tumempoteza. Mzee, kuna vitu vingi sana mwandishi wa habari ambavyo huwezi kuvisahau kwa mzee. Mzee alikuwa ni kiongozi. Ninaposema alikuwa kiongozi unajua nini namaanisha. Kwa hiyo mimi mwenyewe alinilea katika mazingira ya mazuri ya kuelewa nini jinsi ya kuishi, natakiwa uishi vipi na watu, unatakiwa kama unafanya shughuli zako unatakiwa uzifanyeje. Alikuwa ni mzee ambaye alikuwa anapenda kila mtu amuone anaendelea, yaani kutoka pale alipo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo alikuwa ni mzee mwenye maono. Yeah.
Neno ambalo hutalisahau kutoka kwake?
Sana sana ni sisi za upendo, kupendana, hicho. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuona mtu, yani kutokuonewa. Alikuwa anapenda sana kusisitiza kwamba hata kama imetokea ni usimuonee mtu, usimuonee mtu, usimuonee mtu. Ishi ili uweze kuishi na watu vizuri. Usimuonee mtu, mpendane. Upendo kwake ndo ilikuwa namba 1.